Habari ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki cha Sifu Nasi Leo ambacho kinakuja kwako kila siku Ijumaa kuanzia saa 12 kamili live kutoka hapa Tossy Media. Na leo nipo na kijana mtanashati kabisa ambaye anaitwa Hembe, ambaye yeye ni mwimbaji na anakuja hapa na nyimbo zake na tutakuwa tukiongea mambo kadha wa kadha. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Tunashukuru sana kwa kutupatia wasaa huu wa kuja kukusifu wewe kwa nyimbo. Tunaomba uweze ukatuongoza katika kila hatua ambayo tutaenda nayo, katika jina lako Yesu Kristo mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Naam, kaka Hembe, karibu sana.
Naam, naam, Mr. Tosi. Asante sana.
Watu wengi wanakufahamu kwa jina la Emanueli, Hembe Emanueli. Ni kwa sababu tu kuna wimbo wa Emanueli ambao ni wimbo mzuri na ni wimbo mtamu wa sifa wa kumsifu Mungu.
Mm, yeah, yeah.
Naam, watu wanahitaji kukufahamu Hembe.
Naam.
Hembe Disciple, unaweza ukatuambia wewe ni nani?
Naam. Kwa majina naitwa Hembe Daudi Hembe. Ya, ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma. Japo sijazaliwa Kigoma, naishi Dar es Salaam.
Wow.
Yeah. Ila kwa sasa hivi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha UDOM.
Okay, chuo kikuu cha Dodoma.
Yeah, nipo yeah.
Yeah. Nashukuru sana kwa utambuzi huo.
Ndio,
Bwana Hembe, unajua mwimbaji namna nzuri ya kumtambua ni kwa nyimbo.
ndio. Naam.
Karibu.
The time the things earth and heaven will pass away. It's not a dream. Gotta make all things new. That day God is a cross from which I stumbled and fell. Evil is banished to eternal hell, and no more night, no more pain, no more tears, never cry again, and praises to the great I am. We will live in the light of the risen Lamb.
A mansions that prepared just for me, where I will live with my Savior eternally. There'll be no more night, no more pain, no more tears, never crying again, and praises to the great I am. We will live in the light of the reason. Praises to the great I am. We will live in the light of the
Amen, amen, amen.
Amina sana.
Ah, ubarikiwe sana kaka Hembe.
Amina, amina sana.
Ah, nimefurahi sana kwa wimbo huu ambao umemsifu Mungu kwao.
Amina sana.
Naam, kaka Hembe, historia yako katika uimbaji ni namna gani unavyoweza kuihadisia historia yako katika safari yako ya uimbaji?
Naam, naam. Safari ya uimbaji rasmi ilianza mwaka 2015.
Mm. Mm.
Kipindi hicho nilikuwa niko form 3.
Mm.
Ila kabla ya hapo kwanza nilikuwa form 2.
Mm.
Kipindi kile tulikuwa tunasoma shule fulani, shule ya kanisa.
Mm. Inaitwaje?
Inaitwa Kitungu Adventist.
Kitungwa Adventist, okay?
Yeah. Kwa ambao wanaifahamu watakuwa washaijua.
Mm.
Kipindi kile niko form 2 nilikuwa naona kuna uimbaji na nini.
Mm.
Mimi kipindi hicho nilikuwa sijui kuimba kabisa. Sasa kipindi hicho nikajisemea moyoni kwamba mwakani ikifika nitajiunga na kwaya.
Eh. Utajiunga na kwaya. Hapo kabla ulikuwa uimbi hata kwaya.
Sijui hata sauti ya kwanza sijui. Sijui ya kwanza, sijui ya pili, sijui ya tatu, sijui ya nne.
Ehe. Mm.
Basi nikajiunga na kwaya mwakani. Nilipojiunga na kwaya ilikuwa ni tarehe za mwanzoni, Januari.
Mm. Mm.
Kajiunga Januari, kaingia February, March.
Mm.
Nikashangaa tu nipo bafuni na naimba imba, nikatunga wimbo.
Wow.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza na wewe umetunga wimbo.
Kwa mara ya kwanza katunga wimbo.
I say.
Ulikuwa ni wimbo wa Kiingereza.
Mm.
Basi nilipoimba pale
Unaukumbuka?
yeah.
Unaweza ukatupa kionjo.
Ulikuwa naimba Adam and Eve sinned against the Lord, and God cursed them all together with serpent.
I say, unajua ni wimbo mzuri.
Naam.
Panga kumfanyia kitu huu wimbo.
Amina sana.
Yaani huo ni wimbo wa kwanza lakini ni mzuri kiasi hicho. Oh.
Amina sana.
Okay, nabarikiwa. Ehe, tuendelee Hembe.
Amina. Basi baada ya hapo kutunga wimbo nikaorganize wenzangu tukaanza kuimba.
Mm. Wow.
Kweli kile kundi kilikuwa ni tulikuwa tukiimba, pamoja kwa tulikuwa kuimba tulikuwa tujui vizuri.
Mm. Kilikuwa inaitwaje?
Kinaitwa Sky Melody.
Okay, kwa mara ya kwanza hapa.
Yeah.
Eh?
Tulikuwa maana kulikuwa na vikundi vingine pia.
Eh.
Kikundi kikubwa kilikuwa Royal Brothers.
Royal Brothers.
Sisi kundi kilikuwa kidogo tu.
Okay.
Lakini tulikuwa tukiimba, ile nyimbo ilikuwa inaweka impact kwa watu tofauti tofauti.
Eh.
Yaani unakuta mtu wapo bwenini wanaimba, mtu yuko njiani anaimba.
Mm.
Kwa hiyo sasa ilikuwa na mguso wa namna yake. Basi form 3 nikamaliza, form 4 nikafika, niliendelea vile vile.
Eh. Wow.
Lakini kadri siku ambazo zilikuwa zinazidi kwenda, ndivyo ambavyo nilianza kujifunza zaidi.
Ndiyo.
Nikaanza kujua ya tatu, nikaanza kujua ya kwanza.
Mm.
Lakini jambo kumshukuru Mungu zaidi kwamba nilipofika form 4 nikafanikiwa kutunga wimbo wa mahafali.
Mm. Wow.
Yeah.
Na mkauimba.
Na tukauimba.
I say,
Na walimu waliukubali, waliupenda.
ulikuwa very fast.
Yeah.
Ulikuwa na haraka sana, okay?
Yeah.
Navutiwa sana na wewe. Mm-hmm.
Amina sana.
Basi form 4 pale tukamaliza mahafali. Baadaye ikaja kwenye selection ya kwenda advance.
Mm.
Advance nikachagua shule moja inaitwa Minaki Sekondari, ipo Pwani.
Mhm. Sawa sawa. Pwani, okay.
Ilikuwa ni enzi ya kikoloni.
Eh, eh.
Basi nikabahatika kwenda pale. Kwenda pale nikaenda nikakutana na watu tofauti sasa. Watu ambao ni wakongwe kwenye muziki, yani wanaimba.
Wanaimba.
Yaani kwenye kuimba walianza tangia huko shule ya msingi.
Mm. Wako wadogo eh.
Sasa mimi ambaye hata nimeanza kubwani, nilipokutana nao pale, kwa kwanza mara kwanza ilikuwa ni vigumu sana.
Eh. Eh.
Kuna kipindi wananialika njoo tuimbe. Sasa kwenye kuimba mimi nikawa nashindwa. Kuna uimbaji unaitwa acapella.
Mm. Mm.
Ndio nilikuwa naimba. Nakumbuka tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Amon Mdonya. Basi tulikuwa advance pale, nikakutana na waimbaji kongwe kama kina Amon Mdonya.
Mm. Eh. Wow, akina Amon Tena, the Amon Tena.
Amon tena, yeah, Amon tena. Nikakutana na mwingine anaitwa Nico.
Okay.
Anaimba The Voice, sauti ya nne kwa sasa hivi, yeah.
Niko. Okay, niko nako.
Niko nako, yeah.
Watu hao.
Na wengine kaja nikutana na kina Omega pia.
Okay, sawa sawa.
Basi tukawa tukiimba, mimi mwanzo ilikuwa ni vigumu sana.
Mm, mm.
Lakini ilikuwa ikifika Ijumaa, Amon anatuita.
Mm. Mm.
Hembe njoo, tulikuwa watu wengi wengi.
Eh.
Njooni tuimbe. Tunaimba. Tunavyoimba vile, kuna vitu akawa anatuelekeza, imba hivi, imba hivi, imba hivi, imba hivi. Baadaye nikaanza kujifunza kutokea kwake.
Wow.
Nilikuwa napenda nikikaa hivi namuuliza maswali, anajibu ni hivi na hivi na hivi.
Eh, eh.
Kwa kupitia vile nikaanza kujua. Kujua mpaka anamaliza form 6, kipindi hicho yuko form 6, mimi niko form 5.
Mm. Eh.
Alipomaliza form 6 nikawa form 6 sasa.
Okay.
Ndo akawa kaka wa shule. Basi baada pale tukajiorganize sasa, tulikuwa na kina Omega na wengine, tukaanza kuimba acapella sasa.
Mm.
Na kipindi kile tukaanza kutoka mpaka nje, kikundi kikaanza kufahamika.
Eh.
Kwa wale ambao walibahatika, tulikuwa tunaitwa Union Brothers.
Mlikuwa mnajiiteje hapo? Union Brothers. Lakini wewe katika hiyo safari yako unadhani ni kwa nini mlikuwa mnapenda kuimba kapela?
Acapella tuseme ni mziki ambao ni unapendwa na vijana kwa kanisa la Adventista wa Sabato.
Okay. Eh.
Kwa sababu cha kwanza inahusisha ujuzi wa kinamna tofauti sana. Maana kwamba ukiweza kuimba acapella, wewe aina yoyote ya mziki utaimba.
Mm. Utaimba. Okay.
Sababu inakupatia ujuzi wa kutosha.
Naam, huyo alikuwa ni Hembe akitupa safari yake kimziki.
Yeah.
Hembe, karibu tena utupatie wimbo mwingine.
Naam, naam. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni,
Wimbo wa Imanueli, wimbo wa Imanueli ambao umekutambulisha vizuri sana, ambao unaimba kumsifu Imanueli.
Naam, naam. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Umeutunga mwenyewe au umetungiwa?
Haswa nilitunga mwenyewe.
Wow, ni nini ambacho kilikuongoza ukaamua kutunga wimbo mzuri kama ule?
Wimbo wa Emmanuel ni chanzo chake ni namna ambavyo Mungu ameweza kunitendea makubwa katika maisha yangu.
Okay.
Wimbo wa Emmanuel jaribu kuelezea yale makuu ambayo Mungu ananitendea, pamoja na kwamba ninamkosea, lakini yeye hajali, azidi kunipenda zaidi.
Mm. Mm. Wow.
Kwa hiyo nimejaribu kurudisha sifa kwamba jina lake tabaki kuwa Emmanuel, ambayo ina maana ya Mungu pamoja nasi.
Amen, amen, amen. Huyu ni Hembe Disciple. Kama wale wanaojiunga tu na sisi, mimi naitwa Baraka Tossy, mtangazaji wako, na huyu ni Hembe Disciple, mgeni wangu katika kipindi hiki cha leo cha Sifu Nasi Leo, ambacho kinakuja kwako kila Ijumaa saa 12 kamili live, tukikuletea watu wenye talanta mbalimbali, waimbaji, wahubiri, hapa hapa kutoka Tossy Media.
Amen.
Na sasa Hembe Disciple ambaye ni mwimbaji na wimbo mzuri ambao umemtangaza sana katika kipindi hiki na kumsifu Mungu, yani Imanueli.
Naam. Amen.
Wimbo unaoitwa Imanueli anaenda kuimba sasa. Karibu sana na jiandae kusikiliza.
Mashariki na magharibi, sifa zako nitaimba, kaskazini hata kusini, nitakutukuza, ujemedari wake mkombozi, Mungu anayejali kwa makuu anayotufanyia, kamwe siwezi elezea. Nizunguke dunia hata mwisho wa sayari, jina lako litabaki kuwa Imanueli. Wema wako siku zote utadumu vizazi vyote. Habari njema na zivume, watu wapate sikia. Nyakati zote yuko nasi, atupigania. Haijalishi ni mara ngapi tumekukosea, upendo wa Mungu juu yetu hauna kipimo na wala hauthamanishwi kwa dhahabu na fedha. Sijaona mwanadamu yeyote aliyekutegemea ukamwacha aibike. Ahadi hakika nizunguke duniani hata mwisho wa sayari, jina lako litabaki kuwa Imanueli. Wema wako siku zote utadumu vizazi vyote. Habari njema na zivume, watu wapate sikia. Nizunguke duniani wa sayari, jina lako litabaki. Wema wako utadumu, utadumu vizazi vyote.
Bwana Hembe.
Amina sana.
Karama hiyo Mungu akusaidie ufike mbali zaidi.
Amina sana.
Lakini nimewahi kusikia kwamba wewe unafanya
Beatbox.
beatbox. Beatbox.
Naam, naam.
Beatbox ni nini? Kuna mtazamaji pale anataka kujua beatbox ni nini.
Unaposema beatbox, ni uimbaji tuseme wa beat, neno beat, umetokana na neno beat. Beat ile beat ti ti ti, yeah.
Yeah, okay.
Ile inatengenezwa kwa kutumia mdomo.
Wow. Beat inatengenezwa kwa kutumia mdomo, sio ngoma wala sio kitu chochote.
Eh, sio kitu chochote.
Hebu jaribu, hebu tufanye hiyo kitu nione na mtazamaji kule aone.
Okay. Okay. Ni hivi?
Okay. I see. Huyu bwana ndiye anaitwa Bwana Hembe.
Na.
Hembe. Hiyo beatbox na yenyewe nani alikufundisha? Yaani ilikuwaje kuweje?
Hii nilipata msukumo kujifunza wakati nipo advance. Tulikuwa na nani niko nako.
Okay, niko.
Niko nako alikuwa anaipiga sana. Sasa na mimi nikawa nasukumwa kujua kwamba anafanyeje.
Anafanyaje?
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa namfuata ambia, hebu lipige. Akipiga mimi nachukua kidogo na mimi naenda kufanya mazoezi.
Unaenda kufanya. Okay, kwa hiyo inawezekana.
Inawezekana.
I say? Okay.
Mm.
Kwa hiyo mlikuwa mkiimba hiyo kitu unaiweka.
Eh,
Oh, sawa. Kwa hiyo nyie hamna haja hata ya vyombo.
hamna haja ya vyombo.
Sawa bwana, huyu ni Bwana Hembe na tunabarikiwa, tunazidi kubarikiwa hapa Tossy Media. Sijui wewe mtazamaji, nitaona comments zako. Karibu sana.
Mm.
Bwana Hembe Disciple.
Naam, naam,
Lakini wewe ni mwalimu. Mwalimu wa muziki na nimekuona YouTube. Kama mtazamaji haujajua Bwana Hembe yeye ni mwalimu. Ni mwalimu na nimekuona YouTube ukifundisha namna ya kutoa sauti.
naam, naam.
Jaribu kuniambia kuhusu swala lako hilo la ualimu. Likoje?
Ah.
Ni lini ambapo, kwa sababu form 3 tu umeanza kuwa mwanafunzi wa muziki lakini sasa ni mwalimu. Tuelezee.
Kweli kabla ya hapo kwanza, kupitia kujifunza kwangu, baadaye nikaguswa kwa namna fulani kwamba kushare kile ambacho Mungu amenibariki.
Ndio. Ehe. Okay.
Na ndipo ambavyo nilikuwa nikitengeneza project, nilitengeneza project moja kwanza, lakini pamoja kwamba nilitengeneza moja, kuna watu wanazidai zingine, nyingine ziko wapi, nyingine ziko wapi.
Okay. Zingine, okay.
Kwa hiyo nilitengeneza ile moja kwa kusudi ya kuinspire wengine pia, kwa sababu kwa namna ambavyo na mimi nilikuwa nimejifunza, natamani pia na wengine pia wajifunze pia.
Okay. Wajifunze. Okay, sawa sawa.
Mm.
Bwana Hembe.
Naam,
Tunaelekea mwishoni mwishoni mwa kipindi hiki chetu na tumesikia mengi kutoka kwa Bwana Hembe, na ningependa kukuuliza kwamba ili watu wakupate
naam, ndio. Mm.
wanatakiwa watumie namna gani? Labda wanataka kukualika, lakini pia labda wanahitaji kuangalia kazi zako.
Okay, kwa kazi zangu mara nyingi unaweza ukapata kupitia akaunti ya YouTube kwa jina la Hembe Daudi au Hembe Disciple.
Okay. Okay.
Hembe Disciple, lakini pia napatikana hata Instagram kwa Hembe Daudi bado.
Okay. Hembe Daudi, okay.
Hembe Daudi. Search Hembe Daudi utanipata. Lakini pia kwa namna ya mwaliko, kwa maeneo ambayo nipo mara nyingi huwa muda wowote unaweza ukanitafuta. Kama nikiwa sina ratiba yoyote hapo naweza nikatokea.
Uko tayari?
Nipo tayari.
I say, ndugu mtazamaji, unasikia hiyo? Na labda utaje namba zako, nadhani itakuwa rahisi zaidi kwa wao wakitaka kukutafuta.
Namba zangu ya WhatsApp ni 0716 93 07 83.
Na nyingine?
Kwa namba nyingine ya normal message ni 0623 16 93 19.
Okay. Nashukuru sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, hiki ni kipindi cha Sifu Nasi Leo, na kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba kinakuja kila Ijumaa kuanzia saa 12 kamili na kuendelea hapo, ambapo tunakutana na watu mbalimbali, waimbaji. Hakikisha una subscribe channel yetu na bonyeza alama ya kengele. Tunapoelekea kumaliza, Bwana Hembe, karibu kwa ajili ya wimbo mwingine wa mwisho.
Me oh, I will never cease to praise Him. I will shout to all eternity. Oh, he touched me. Oh, he touched me. He touched me. And all the joy that floods my soul. Something happened, and I know he touched me and made me whole.
Mpaka wakati mwingine. Bye.